Naitwa CLEMENT MUGABO, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kibamba. Tuko hapa katika viwanja vya mpira vya Kibwegere katika uzinduzi wa mashindano ya Dr. Tulia, ambapo ni timu ya Friends of Tulia wameandaa mashindano haya kwa ajili ya kuchangisha pesa kwa ujenzi wa ofisi ndogo ya serikali ya mtaa katika mtaa wa Hondogo. Lengo letu kubwa ni kuhamasisha jamii kuweza kushiriki katika harakati za kuleta maendeleo, na ukizingatia kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 15 2020 inaelekeza kwamba kuna michezo ni ajira, michezo ni ujenzi wa taifa. Kwa hiyo ndio maana unaona kama chama tumeshiriki kwa kiasi kikubwa katika kufanikisha mashindano haya. Mwisho napenda kutoa rai kwa Watanzania wote, hasa wakazi wa kata ya Kibamba waguswe na tukio hili la ujenzi wa ofisi, kwa sababu mtaa wa Hondogo umekuwa hauna ofisi, wamekuwa wakipanga katika nyumba za watu binafsi. Sasa tumefikia wakati tumeona kuna umuhimu sasa wa kuanza ujenzi kwa sababu eneo lipo tayari. Kwa hiyo tunahamasisha watu wote washiriki kwa kadri watakavyoguswa ili tuweze kufanikisha ujenzi huu.
Naitwa Catherine Ambakisye maarufu Mama Lola. Sisi tumekuja hapa Kibamba CCM mwisho. Lengo letu ni kuja kusaidia ujenzi wa ofisi za serikali ya mtaa. Katika Friends of Tulia, sisi ni marafiki wa Mheshimiwa Naibu Spika Mama Tulia. Kuna wenzetu wengine wanakaa maeneo mbalimbali. Kuna mwenzetu mmoja alituambia kwamba kule kwao wanakoishi hawana serikali za mitaa, kiwanja wamepewa kama zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo ndio tukaona kwamba katika kumsapoti Mheshimiwa Mama Friends of Tulia, Mama Tulia mwenyewe, maana anafanya kazi nyingi sana za jamii, pia kuitika wito wa rais wetu anasema hapa ni kazi tu, tukaanzisha hii ligi ili tuweze kuchangisha na ofisi ipatikane ambayo itahudumia wananchi. Kwa hiyo ni kazi za jamii. Hapa hatufuati mambo ya siasa, sisi ni Watanzania, Tanzania ni wamoja, hicho ndio kitu muhimu. Naomba nihamasishe hata wananchi mmoja mmoja, una bati moja, una mfuko wa simenti, tafadhali changia. Ofisi ni yetu, ofisi ni yako.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers.